Thabiti kabisa.
Jael Chemutai
Jael Chemutai
is from Chemarombo, Kapsokwony,
anatoka kule Chemarome Kapsokwony,
Mount Elgon in Bungoma County.
Mlima Elgon, jimbo la Bungoma.
Jael Chemutai.
Jael Chemutai
She's now in grade 1 also,
sasa hivi yuko katika gredi ya kwanza pia,
learning in a normal school.
akisoma katika shule ya kawaida.
Vigelegele kwa Yesu. A cripple has walked. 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 Cripple has walked. Power. Glory. Mighty. Jesus. Salamia sasa. Next.
We also have Abigail Chepkwemoi,
Pia tunaye Abigail Chepkwemoi
crippled since birth.
akiwa kiwete tangia kuzaliwa,
And she got healed in 2017 December.
naye alipata uponyaji wake mwaka 2017 Desemba.
Another case of cerebral palsy.
Kesi nyingine ya kupoza kwa ubongo,
Pita pita.
But as you can see, she's walking.
lakini jinsi mnavyotazama anaweza kutembea.
You can see she's able to walk.
Unaona, anaweza kutembea
Because the God of the mega, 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 mightiest, mightiest, mightiest prophets of the Lord,
kwa sababu ya Mungu wa manabii wakuu wakuu sana
they healed her.
walimponya,
And now she's walking very steady, very stable.
na sasa anatembea kwa udhabiti akiwa dhabiti.
Abigail Chepkwemoi is from Kabero in Kapsokwony, Mount Elgon in Bungoma County.
Abigail Chepkwemoi anatoka kule Kabero Kapsokwony Mount Elgon katika jimbo la Bungoma.
She's now in grade 8.
Sasa yuko katika gredi ya 8.
Yes. Thank you. Jesus. Thank you. Continue. Thank you. Twende. Abigail Chepkwemoi.
Another case
Kesi nyingine
of the healing of the Lord.
ya uponyaji wa Bwana
We have Brivia Wafula.
ya Brivia Wafula,
He was crippled due to TB of the spine
alikuwa kiwete kutokana na ile homa ya uti wa mgongo
that ate up her TB, her spine.
ambayo ilipata kuila uti wake wa mgongo.
Watu msiende, ibada ijaisha. Hatujachukua record. Watu wasiende, ibada ijaisha. Continue.
Another cripple that the Lord healed,
Kiwete mwingine wa Bwana aliyeponywa
Priscilla Nyambura.
Priscilla Nyambura.
Wapi Brivia? Oh, hajakuja. Brivia is from Bukembe here.
Brivia anatoka Bukembe mahali hapa.
He had the tip of the spine.
Alikuwa na homa ya uti wa mgongo,
So the TB ate up.
TB ni homa kweli. Crippled kabisa, but now he's working.
kiwete kamilifu.
And Brivia walked in this ground here.
Lakini Brivia alitembea katika uwanja huu mahali hapa, uwanja huu wa Posta.
The poster ground. Continue.
You have Priscilla Nyambura,
Priscilla Nyambura
totally paralytic,
Yeah.
aliyekuwa amepoza kamilifu,
Crippled.
crippled on the ground,
Yeah.
akiwa kiwete katika mavumbi,
On a wheelchair.
on a wheelchair, yes.
katika kiti cha ulemavu,
Yeah.
And she was healed in 2009
naye aliponywa mwaka wa 2009
Yes.
in Eldoret Huruma grounds.
katika Eldoret, uwanja wa Huruma.
Since 2009 until today,
Akuja huku.
Tangia mwaka 2009 hadi leo hii bado anatembea
she's still walking
Mwelekeze wewe.
and walking
na kutembea
Akuje huku wewe.
and walking.
na kutembea.
Priscilla Nyambura was the first cripple to be healed in Bungoma.
Priscilla Nyambura ndiye aliyekuwa kiwete wa kwanza kuponywa hapa Bungoma.
She's from A cripple has walked. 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 Kuja Nyamira. Power. Glory. Mighty. Continue. She was on a wheelchair.
Alikuwa katika kiti cha magurudumu akimwaga mate, angeweza kutembea,
Drooling with saliva, could not walk. And was taken to the meeting of the Lord.
na alipelekwa katika mkutano wa Bwana.
She is a Kikuyu living in Webuye. But take Webuye town.
Yeye ni Mkikuyu anaishi Webuye,
But she was taken to the meeting with a Luhya.
kule Webuye town.
You hear her say, I was taken to the meeting with a Muluhya.
Alipelekwa katika mkutano na Mluya. Utamsikia akisema kwamba nilipelekwa kwa mkutano na Mluya.
A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Power. Hey. Mungu wetu ni wa kabila zote. Hey.
Another case of the healing of the Lord.
Kesi nyingine,
And her healing came on 7th of January 2024
na uponyaji wake ulikuja tarehe 7 Januari mwaka 2024
during the Indian revival.
katika ile mkutano wa uvuvio wa Italy.
Precious Angel is here.
Precious Angel yuko mahali hapa, bado anatembea
She's still walking since January last year.
tangia Januari mwaka uliopita.
She's just barely 1 year old in her healing.
Yeye ni wa umri wa mwaka mmoja tu katika uponyaji wake.
The blood of Jesus has power.
Damu ya Yesu ina nguvu.
Precious Angel was in Nairobi last year when she got healed, but she is from Bungoma.
Precious Angel alikuwa Nairobi mwaka uliopita wakati aliponywa, lakini yeye anatoka Bungoma.
A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Power, glory, mighty, glory, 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 power, mighty. Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu
Next.
Cripple the soil.
ambaye alikuwa kiwete kamilifu kamilifu katika maumbile.
Shadrach was a lunatic. Shadrach Nyongeza was a lunatic. Total, total lunatic at Kanduyi stage.
Shadrach Nyongeza alikuwa wazimu kabisa kabisa katika ile stage ya Kanduyi pale.
Shadrach.
Shadrach Nyongeza is here.
Shadrach Nyongeza yuko mahali hapo
Total, total lunatic at Kanduyi.
akiwa wazimu wazimu kamilifu kule Kanduyi mwaka 2016
2016 was healed at Menengai 1.
aliponywa katika mkutano wa Menengai ya kwanza.
Now is no longer lunatic.
Sasa si wazimu tena, watu wa Kanduyi wanamjua.
Let the microphone.
Shadrach is my cousin.
Shadrach ni binamu yangu.
Now I can witness.
Sasa naweza shuhudia.
I can witness this. So I am so excited that this man has received Christ and this is a blessing. Actually, is from Malaba Ward.
Na ninaamini kwamba huyu mtu amempokea Kristo, hasa anatoka katika ile wadi ya Malaba.
Yes. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu
Katika Bungoma Kaskazini.
Good. Good. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Power! She's now in a cripple has walked. Another one, Claudia Barasa.
Tunaye mwingine Claudia Barasa. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Kwa kiwete tangia kuzaliwa kwake.
She's now walking.
Sasa anatembea.
Claudia Barasa is a daughter of the brother of Reverend Ben from Bungoma Main.
Claudia Barasa yeye ni binti wa ndugu ya kasi
Claudia Barasa.
Claudia Barasa
Kama Ebumula.
anatoka Bumula.
Kima Angalia good. Power. Glory. Mighty. Jesus.
Alikuwa na virusi vya ukimwi.
HIV positive.
Alikuwa na virusi vya ukimwi.
And then she went to the meeting of the Lord
Na alipoenda katika mkutano wa Bwana
in 2009
katika mwaka 2009
Rael Mabonga.
at Kasarani
Rael Mabonga kule Kasarani Nairobi,
in Nairobi, and the mightiest, mightiest prophets of the Lord,
na manabii wakuu wakuu sana wa Bwana wakalaani ukimwi, na kisha akarudi kwa madaktari wake akafanya jaribio, wakafanya majaribio yote
cursed HIV. And then she went back to her doctor. They did the test. They did all the tests. Up to the level of the DNA PCR.
hadi katika kiwango cha DNA PCR,
It has been negative until today.
yote ikageuka hadi leo hii.
Rael Tembea. Rael Mabonga is from Bungoma.
Rael Mabonga anatoka.
Ukimwi umepona. Ukimwi umepona. Ukimwi umepona. Ukimwi umepona. Rael Mabonga
Rael Mabonga
from Bungoma.
anatoka Bungoma,
She was a teacher.
alikuwa mwalimu kibabi.
She is now over 70 years.
Sasa hiyo zaidi ya miaka umri wa 70.
You can see she's able to see.
Unapomwona anaweza kuona sasa, anatembea vizuri, anaona vizuri, na sasa anasoma.
She's walking well. She's seeing well. And she's now schooling.
She was blind.
Alikuwa kipofu,
Totally blind.
kipofu kamilifu.
Then last year, she was healed in the meeting of the prophet of God.
Mwaka uliopita aliponywa katika mkutano wa nabii wa Mungu.
Now she's seeing, she's in college.
Sasa ako katika taasisi.
Kipofu ameona. The blind are seeing. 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 Power. Glory. Jesus. Mighty. Yahweh.
Alienda katika hospitali ya Moi Teaching and Referral,
And they planned her to do a surgery.
naye wakampangilia kufanya upasuaji
And her chances of survival was less than 50%.
na viwango vyake vya kuishi ilikuwa chini ya 50%.
She was collapsing every time.
Alikuwa akipata kuzimia kila wakati,
And they wanted a deposit of half a million before they do anything.
na walikuwa wanataka wakapata kutuma ile Nusu milioni,
But here she is.
lakini mali hapa yuko.
Huyu alikuwa na zirai Bungoma Referral Hospital.
Huyo alikuwa na zirai
Hata siku 7 alikuwa ICU ina koma. Wanasema you
Brain aneurysm.
kupanuka kwa mishipa ya ubongo.
brain aneurysm. Madaktari walikuwa wameshindwa, wamesema sasa wamemwambia aende Kenyatta ama aende na kufanyiwa upasuaji. Wale wa kufanya upasuaji wakataka nusu milioni. Hana, hatuna, tukakimbilia Mungu. Mungu akamponya bure. Bure, bure, bure. Hangeweza kuinua hata kitu kidogo. Saizi amerudi anauliza, hebu dada inua vitu. Inua, inua hapo tu. Inua. Inua. Hayo ni rahisi. Hata uinue ile kubwa hiyo. Hiyo speaker hiyo. Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Huyu na blood group O, blood group negative, blood group negative, blood group negative. Daktari tuambie something to do with blood group negative.
Rhesus negative.
Yes.
Rhesus negative.
Hata Angeline mke yako wapi?
Angeline Gea.
I'm waiting for you to tell us what happened to women with negative rhesus blood.
Nangoja ukatuambia nini kinatendekea wanawake walio na damu ya rhesus negative.
So women with the rhesus negative, when they get pregnant, the body detects the baby as a foreign body,
Wanawake walio na rhesus negative wakati wanapata kushika mimba, hiyo mwili inapata kumtambua mtoto kama kile mwili ya kigeni,
and the immune system of the mother
na ile chembe ya mama
begins to fight the baby in the womb of the mother as a foreign body,
inaanza kupigana na mtoto katika ile tumbo ya mama kama ile mwili ya kigeni,
and then it kills the baby and then they abort.
na kisha inamuua mtoto na kisha anapata kuanguka.
How when pregnant is helping tell him, tell people.
So she said she had 8 miscarriages.
Anasema
Because of the rhesus negative blood.
mimba ilitoka 8 kwa sababu ya ile rhesus negative.
And I want to tell you,
Na ninataka nikakwambie,
we were right.
tulikuwa sawa, tulikuwa sawa.
We were right. Let me tell you,
Wacha nikwambie,
this woman, women, you remember our monthly keshas.
huyu mwanamke, wamama, mnakumbuka zile mkesha zetu za kila mwezi?
We were in Sirisia.
Tulikuwa kule Sirisia.
Was it Sirisia or Chwele?
Je, ilikuwa Sirisia wala Chwele?
Sirisia. We were in Sirisia in a night kesha.
Tulikuwa Sirisia katika mkesha usiku,
And the God of the mightiest prophet of the Lord is all over.
na Mungu wa nabii mkuu sana Mungu yuko kila mahali.
The Holy Spirit touched her and she was slain, and from there we can see the baby.
Roho Mtakatifu wa Mungu alimkuza na akaguza, na kutokea pale tunaweza kuona mtoto.
The God of the mightiest, mightiest prophet.
Mungu wa manabii wakuu wakuu sana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana, Mungu wa manabii wakuu wakuu zaidi.
I thank the Lord so much, the Lord of the two mightiest prophets.
Mimi nilipata mtoto wa kwanza 2006,
I got the first baby the year 2006.
alafu mimba zilizofuata
And then the pregnancy that followed,
zilikuwa zinatoka nikifikisha mimba miezi 6 na miezi 7.
I had miscarriages when that pregnancy was reaching 7 months.
Wakaniambia niko rhesus negative
I was told I was rhesus negative
na sitawahi pata mtoto mwingine kwa sababu sikudungwa anti-D.
and I will never have another baby because I was not injected anti-D.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sasa nina mtoto
But I thank the Lord God of the two mightiest prophet because now I have a baby.
kinyume na ripoti ya madaktari.
In the opposite of that report of the doctors.
Huyu mtoto alipozaliwa
This baby one was given birth.
alikuwa na conditions 5.
She had 5 conditions.
Nilipasuliwa hapa Life Care.
I was done surgery here at Life Care.
Pia hii ni muujiza aina mbili.
This is also a miracle in 2 ways.
Mimi kumzaa ni muujiza, lakini alipozaliwa akaenda ICU Mediheal.
For me to give him birth is a miracle. And when he was birthed, he was taken to ICU in Mediheal.
Alikaa ICU siku 11.
He stayed in ICU for 11 days.
Siku ya 10
In the 10th day,
mume wangu alituma ujumbe kwa manabii wa Bwana.
my husband sent a message to the mightiest prophet of the Lord.
Akaambia, aliandika tu kwa sababu alikuwa na stress, akasema, "Man of God,
He wrote because he had stress and he said, "Man of God,
I am in distress.
Niko katika dhiki.
Pray for my daughter."
Niombee kwa mtoto wangu.
Ndiyo, mtoto alikuwa ICU analishwa kwa mipira, mimi mwenyewe sijawahi muona, ukiona mtoto amefunikwa kila mahali.
The baby was in ICU, he was fed through tubes because I was not seen that baby.
So tuliporudi ICU Mediheal,
When I went back to ICU in the Mediheal,
tukapata mdaktari Muhindi.
I got there a Hindu doctor.
Yule daktari Muhindi akanikutanisha kwa mlango.
That Hindu doctor,
Wacha tu aongee kwa Kiswahili kwa sababu ya muda.
Yule daktari Muhindi akanikutanisha kwa mlango, akaniambia, "Mama Stephanie, your God has done it."
Mungu wako ametenda.
Nikamuuliza amefanya nini? Mtoto alikuwa na jaundice, alikuwa na pneumonia, alikuwa na respiratory distress, alikuwa amezaliwa prematurely, hangeweza kunyonya. Akaniambia, hebu kuja tuweke mtoto anyonye. Akanipea mtoto, kuweka mtoto kwa matiti akanyonya.
Vigelegele kwa Yesu.
Na akatuambia sasa, wacha tupeleke viwango madamu ipimwe kwa laboratory. Wakapata jaundice imeteremka kutoka 13 hadi 8. Wakapata platelets ziko normal. Wakapata anapumua, wamemtoa kwa oxygen, wamemtoa kwa CPAP machine, mtoto anapumua kivyake. Na akaniambia utaenda nyumbani.
Vigelegele kwa Yesu.
Baada ya kudischargiwa, muujiza mwingine Bwana akaufanya, tukawa tumepewa bili ya 230,000 na hatukukuwa na chochote. Wakati mume wangu anaenda kwa cashier's office, anaona watu wanarudishwa, lakini baada ya muda mfupi akaitwa akasema, chukua hizi forms, moja wacha kwa ward, ingine wacha kwa gate, ingine enda nayo nyumbani, bili yenu imelipwa.
Thank you, Jesus.
Nashukuru Mungu wa manabii sana sana sana, na bado natarajia watoto wengine.
Yes. Amen.
Mungu wa nabii mkuu sana Bwana ametenda.
When she went for the clinic
Wakati alipoenda katika kliniki
and they took her blood sample,
na wakachukua chembe ya damu yake,
what was blood rhesus negative, God changed it and became blood rhesus positive.
Kile ambacho kilikuwa damu ya rhesus negative kilibadilishwa na kikawa rhesus positive.
And now she has 3 children.
Na sasa kuna watoto watatu.
Mungu wetu, Mungu wa nabii, Jehova ameponya
Kina tasa na sasa.
Asante, asante.
We have Christabel Naliaka, who is 7 years old, Was totally crippled since birth.
Tunaye Christabel Naliaka ambaye ana umri wa miaka 7. Alikuwa kiwete kamilifu tangia kuzaliwa kwake.
And she got her healing during Menengai 4.
Naye alipata uponyaji wake katika mkutano wa Menengai.
Let us clap to Jesus.
Tupige Bwana Yesu makofi.
We also have Edward Webala.
Pia tunaye Edward Webala.
He is 52 years old.
Anaye umri wa miaka 52.
Kuja, kuja Christabel.
And he was lame
Na pia alikuwa mlemavu kwa sababu ya accident.
because of the accident. And was healed in Menengai 7.
Aliponywa katika mkutano wa Menengai.
Sasa na anatembea hadi leo hii.
And is still walking until today. Since 2020.
Wacha atembee mwenyewe. Mwachilie mkono atembee mwenyewe. Kuja, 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 kuja. Hata ukiona miguu yake unajua tu alikuwa kiwete. Hey, a cripple has hata mikono bado, lakini
A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked.
mwingine ndio huyu hapa. Mungesikia vile Honorable anamuuliza ati unasikiaje kwa kupata uponyaji wa Bwana, na yeye akajibu vizuri sana, mtoto anaenda shule. Vigelegele kwa Yesu.
We also have Leah Kayeli,
Pia tunaye Lea Kayeli
who was healed of breast tumor
ambaye aliponywa kutokana na uvimbe wa matiti
in the year 2017
mwaka 2017
at Central Park in Nairobi.
pale Central Park kule Nairobi.
So until today, the tumor is not there, and she's living her normal life.
Hadi leo uvimbe haupo, anaishi maisha ya kawaida.
Let us celebrate Jesus for this great healing.
Wacha tumsherehekee Yesu kwa ajili ya
Uvimbe umepona.
Vigelegele kwa Yesu.
Uvimbe umepona. Uvimbe umepona. Uvimbe umepona. Uvimbe umepona. Uvimbe umepona. Uvimbe umepona.
We have also Pastor Boniface.
Mchungaji Boniface.
Pastor Boniface, where you are the healed of the Lord.
Mchungaji Boniface, wewe ni mponyo wa Bwana.
Give his testimony.
Peana ushuhuda wake.
So Pastor Boniface, he had acute coronary syndrome,
Kwa hivyo mchungaji Boniface alikuwa na gonjwa la acute coronary syndrome
which is in English they call a heart attack.
ambayo ilikuwa ni kushtuka kwa moyo.
So the muscles of his heart were dying off.
Misuli ya moyo wake ilikuwa inakufa, haikuwa inapokea damu.
They were not receiving blood. When he walked in the hospital,
Alipoingia pale hospitalini aliwekwa kwenye oksijeni,
he was put on oxygen. But when the prayer report was sent to the mightiest, mightiest, mightiest prophet of the Lord,
lakini ombi lilipotumwa kwa manabii wakuu sana wa Bwana,
acute coronary syndrome, God reversed immediately.
acute coronary syndrome iliweza kugeuzwa hapo na hapo.
He did several medical tests after that,
Alifanya vipimo vya matibabu mbalimbali baada ya hiyo
up to Moi Teaching and Referral Hospital,
hadi katika hospitali ya rufaa na mafundisho ya Moi,
and they confirmed his healing up to date.
na wakathibitisha uponyaji wake hadi siku ya leo.
We have also Bathsheba, fibroids.
Pia tunaye Bathsheba aliyekuwa na fibroids,
In the heal of fibroids.
aliponywa kutokana na fibroids.
When you hear her testimony, when the fibroids could now start paining her,
Unaposikia ushuhuda wake, wakati ambapo fibroids zingeanza kumuuma sasa,
alikuwa anatoa nyasi na mikono, akitambaa akitoa nyasi kwa mkono kwa sababu ya uchungu. Lakini 2014 Kakamega, Mungu alimkumbuka na mpaka saa hii hakuna, hakuna, hakuna. Anaitwa Bathsheba kutoka Bumula region.
Jesus, Jesus,
Thank you.
We also have Bridget Wafula,
Jesus, Jesus.
pia tunaye Bridget Wafula,
a lunatic for 17 years, was healed 2016 in Kisumu
mwenda wazimu kwa muda wa miaka 17, aliponywa 2016 kule Kisumu.
from Kimilili.
We are celebrating.
Wazimu amepona.
Bridget alikuwa wazimu, wazimu, wazimu.
Pona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona.
Saidi amepona
Wazimu amepona. Wazimu amepona.
kutoka Kimilili.
Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona. Wazimu amepona.
We also have Sherry Kema, lame since 2020 due to disc herniation,
60. Alikuwa mlemavu tangu 2020 kutokana na gonjwa hilo la disc herniation.
could not walk without crutches or any support.
Hangeweza kutembea bila
He was bedridden for 2 years.
Alikuwa amelazwa pale